Usigombane naye akaondoa ule mtango. Kipo kitu Mungu anaweza katia ndani yako, anawanyima wengine, lakini kwako kipo. Mtu mmoja sema, Bwana nisaidie, nisiringe na hicho ulichonipa ukakiondoa.
Nisiringe Bwana, nisiringe na kile ulichoweka ndani yangu.
Unaona hii karama iliyoko ndani yako, hii kipawa sio wewe tu. Mungu akikikuwekea ni ili upate heshima. Ukikosana naye anakitoa. Nasemaje? Mungu ana uwezo wa kutoa karama kwenye kitu ya mtu. Mungu anaitoa na haiui, lakini ana uwezo wa kuitoa hapa kwako, haimpi mtu mwingine, hata mpa mtu. Hicho anachokitoa anakihamishia hata kwenye huu mti hapa. Unabaki na wingu linalosema nimeokoka, lakini hata ule wokovu haukusaidii, ule wokovu haukutoi. Kila anayetuambia, anayekuangalia anasema simuoni Mungu, simuoni kitu hapa. Nini anachokiona? Lile wingu limehamishwa, limewekwa hapa. Kilichokuwa kinanificha kimetoka, kiko huku. Kilichoondoka kwa Yona ni Mungu alimnyang'anya level ya kuitwa mkuu. Bwana Yesu sana. Yaani ile nafasi iliyokupa elekea Ninawi. Kitendo cha mimi kutoa mti, kumbe Bwana anataka angalie hivi unanitegemea au unaangalia hichi kitu. Bwana asifiwe. Eka mtu anyoshe mkono wake juu. Kila mtu aseme Bwana Yesu, bila shaka sikuabudu kwa ajili ya kitu, na kuabudu kwa neno lako. Yaani usikae chemchemi kwa sababu mfurahishe mchungaji. Kaa chemchemi ili Bwana kuone, ili Bwana kuinue, ili Bwana kutetee, ili Bwana kupigania, ili Bwana afanye kitu. Yaani usikae chemchemi kama kuja kumfurahisha mchungaji. Bila wewe Bwana anawavuta wengi. Nimeondoa ule mti. Hata kama unanipenda nimeondoa. Kila mtu aseme utunza watoto wangu Yesu. Usiwaondoe niumie. Hii kikoi kikiondoka hapa Jumapili sikuoni. Ni nini? Kikoi changu. Kikoi changu nilianika hapa. Roho gani nimeenda kwenye maombi nimekuta kikoi kimeibiwa. Nasema wewe mzee. Angalia jirani kabisa. Maana kikoi. Na ameshikilia roho. Siendi tena. Huduma makwazo, huduma majeraha, huduma usumbufu. Mungu anasema wewe ni wa Ninawi, achana na hatari. Huku unakwenda kuna mauti yako, huku unakwenda kuna msiba. Sikiliza, yamkini mchungaji wa Chemchemi mkorofi ni mkali, lakini nataka nikuambie, hata kama utakaa kama vile unavyotaka kukaa, hakuna mbingu ya Yona, kuna mbingu ya Mungu. Hakuna mbingu yako, hakuna taifa lako la mbinguni. Wote tunaenda, lakini tunaenda kwa kupelekwa. Matatizo ulionayo ni sehemu ya challenge ya kukufanya ufike Ninawi. Hivyo ulivyo navyo havina maana ya kwamba wewe umekosewa. Mimi niko na Bwana akinionya usiende na yule. Sikiliza, kuna saa naweza nikakwambia sitaki ukae na Mama Ima, acha kumchunguza Mama Ima, nimekuonya kama mimi wewe ili ufike Ninawi. Unasemaje baba?
Anasema sasa ukimwonya mtu
Acha kumcheka anayetoa msaada. Yamkini wewe hujapimwa, lakini huko tumboni kumeoza. Maana kila siku nauma tumbo, nauma tumbo, muone daktari. Maumivu yakizidi, muone daktari. Lakini daktari akitibu, akikwambia ni operation, usianze kumwambia hamna kidonge baba, hamna nipige hata sindano.
Nahitaji ugonjwa utoke wote, nipe nafasi nikushone ganzi dakika moja, halafu tuondoe uchafu wote pale. Sijui naondoa hii maiki. Naenda Ninawi. Kataa. Akitokea anayekukasirisha, kataa. Akitokea anayekuvuruga, nakataa. Safari inaelekea wapi? Ninawi. Haya, twende. Yona mlango wa 4. Yona mlango wa 4. Kataa vikwazo vya njiani na anayemwelekeza akufikishe unakotaka kwenda. Haya, twende mstari wa kwanza.
Mungu akaligairi neno lile baba ambalo alisema atawatenda, asilitende.
Niangalie kidogo. Niangalie basi mtu wa Mungu. Mungu akafanya?
Aligairi neno lile,
Si Bwana alisema atawanyoosha, lakini alifanya?
akagairi.
Unasemaje mama yangu kabla tuandika? Mungu afanya nini? Lakini si alisema atatenda, lakini ampigi tena sasa. Hata kama mlipatana kwamba nimepanda mlimani, nataka mchungaji Minja ashughulikiwe, ni wewe, lakini Bwana anaiona thamani iliyoko ndani ya Minja. Haijalishi Minja alifanya nini, Bwana anatunza ile thamani iliyoko ndani yake. Minja akikubali kutii, Minja akikubali kushuka, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, hajakiweka kwa ajili yake tu. Kuna watu wanamtafuta Minja, yaani Minja ni wa thamani mbele yake. Kama Mungu anafanya kazi na Minja, sioni huduma kwa Minja, sioni karama. Wewe hubiri, lakini Mungu anamwona Minja akiwa hot cake mbele ya macho yake. Akisimama Minja, mbingu inakaa sawa sawa. Akisimama Minja, kuna kitu kinatendeka. Lakini unachokiomba wewe, Bwana anamjibu Minja sawa sawa na ahadi zake. Mbona naomba lakini anajibiwa tofauti? Mbona nimefunga? Nikienda pale kanisani Jumapili nikuta lile lango liko lenyewe. Lakini ikifika Jumapili kuna watu wamejipanga wanatoa ushuhuda. Kuna mtu anasema ingewezekana mimi hapa nisingeendelea. Ni wewe ndio utaendelea. Wakati unasema siendelee, Bwana anasema kuna mtu anakuja kupokea mikononi mwa Minja pale. Kuna mtu anakuja kufunguliwa pale. Mwangalie jirani yako, mwambie kama alishakuombea baya. Mwambie kwa ujasiri, siaishe kabisa. Na Majosumi, kwa nini ufe na pressure? Kwa sababu kama unaombea watu mabaya, utazidi kuumia. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa wepesi wa hasira, lakini ni mgumu pia wa hasira. Kuna saa anakubaliana tutafanya, lakini kuna saa anaenda kusikia akutafakari. Mama Johnson kuna siku na yeye pia, lakini kuna siku alimtema mate kasiri. Asubuhi nafika morning glory, anapaki gari yake pale. Unaanza, Mungu nilichokuomba, niona, mbona naona gari, mbona naona nyumba, mbona naona kuna kitu amepandishwa cheo, mbona naona kama vile hatupani, hatuelewani na kule Ninawi siendi tena. Kataa. Bwana ameshafanya sasa. Hebu angalia jirani yako, mwambie unaotamani atokee. Yanawezekana atokee. Halo. Oh, natangazia juu yako katika jina la Yesu. Yule aliyetegemea aibu kwako haipo, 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 haipo. Piga kidogo. Sema waliokuwa wanasubiri aibu. Haipo. Na ninazungumza na muombaji ujue. Yona ni muombaji anayekesha usiku kucha, anasogeza